Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hii ni Mbengo TV na leo niko na my brother hapa Duma. Moja kwa moja tunaenda kupiga na story nyingi sana, of course ni kuhusiana na engo kubwa ni kuhusiana na love anayotoa kwa kijana ambaye of course ngoma yake imekuwa kubwa sana this time Tanzania, inafahamika akipata interviews na kupata nafasi katika platform tofauti tofauti kama Wasafi TV, East Africa Clouds na vitu kama hivyo. Ni Lody Music. Of course tunataka tufahamu ukaribu wa Lody Music na Duma uko vipi na ni kwa nini Duma amekuwa akionekana akitoa love kubwa sana kwa Lody Music. Lakini before that kuna stories zingine ambazo tutapiga naye katika namna ya kufahamu pia utendaji wake wa kazi. Yani kuna kipindi pia alikuwa anafanya muziki, muziki umeishia wapi ama unaendelea vipi? Inakuwaje bro?
Namshukuru Mungu.
Maisha zinaenda bwana.
Niko vizuri.
Kabla sijaenda katika engo yangu ambayo nataka nifahamu mengi kuhusiana na hiyo engo, kuna kipindi fulani kulikuwa kuna ile Kaole na ile Kaole imetoa wasanii wengi sana, na miongoni mwa watu ambao wametoka pale kuna Kanumba, watu ambao walibeba sana sanaa ya uigizaji. Vipi kuhusiana na Duma, uwezo wake wa kuigiza umetokana na kufundishwa, labda alikuwa chuo vyuo kama Kaole ama ilikuwa tu ni kipaji?
Mimi nimeanzia grupu moja inaitwa Bahari Arts Group mwaka 2007 mwezi wa 3, nilijifunza kwa muda wa miezi 9, na baada ya hapo nikatoka nikaendelea maisha yangu, kwa sababu kabla ya kuwa mwigizaji nilikuwa dereva taxi pale njia panda Mabibo pale. Kwa hiyo baada ya hapo nikarudi na maisha yangu ya taxi, huku nikiendelea kujipanga kuangalia jinsi gani naingia kwenye game, miguu yote miwili. Kwa hiyo mwaka 2008 nikapata sinema kuigiza. Niliigiza sini moja tu, na hiyo sini siongei, lakini nilisubiria sinema iliyotoka na nilinunua ile DVD nikaa nayo ndani kama kumbukumbu, na nika kila ninapoweka DVD najiangalia mimi tu pale kwenye shot yangu. So baada ya hapo nika najitahidi kufanya kazi na tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni kuwa na ndoto, kuja kuwa na kampuni na kuweza kufanya kazi na tofauti tofauti. So ikatokea ni lazima nitafute pesa, niwe na msingi wa kuwa producer. Nikajifunza kuproduce, nikapitia baadhi ya madirector wakubwa wale watatu kunifundisha jinsi ya kuproduce, kudirect na kuweza kujua kuandika script vizuri. Lakini kulikuwa na vikozi vidogo vidogo kama nakumbuka zamani. Kwa hiyo nikaweza kuingia na kuweza kufahamu vitu vingi. Lakini Duma zaidi jina lake limefahamika baada ya kuingia Siri ya Mtungi. Baada ya kupata nafasi Siri ya Mtungi tukaweza kufanya vizuri zaidi, ndio mpaka sasa hivi Duma Duma na maisha yanaendelea.
Kuna baadhi ya watu labda wanataka, mashabiki zako wanataka kufahamu kwamba maisha ya Duma personally, familia yake iko vipi, labda kuna ndugu zake ambao wanajihusisha na masuala ya sanaa.
Hamna ndugu yangu hata mmoja ambaye anaigiza, but ndugu zangu wengi walokole, na hata kipindi naanza kuigiza walipinga wote. Kuna time mpaka ndugu anakutenga, unajua kwa kwenye sanaa hujatoboa, alafu una dream unajua utatoboa, na wale dream hawaijui, hawaelewi, wana huyu vipi mbona anataka kutia gundu kwenye familia. Lakini nilipambana. Nakumbuka marehemu mamangu ni mtu pekee alinishika mkono, lakini baada ya kuanza kuonekana na kuonekana hichi kipaji kinaweza kuingiza kipato, so far ndugu zangu wote wanafurahia kile ambacho nakifanya.
Hivi Duma ni jina halisi ama ndo jina la sanaa, na ulivutiwa nini ama nini ambacho kilileta jina la Duma?
Mimi jina langu halisi Daud Michael Tairo, ila Duma lilipatikana siku na Siri ya Mtungi, na kutokana na speed ya story, na Duma ni mnyama mwenye speed sana. Kwa hiyo nikaonekana ni mtu ambaye ana speed na anaweza kufit kwenye series ya Siri ya Mtungi. Baada ya hapo kila kitu kinakwenda.
Sawa, vipi kuhusiana na elimu yako ya kawaida, Duma kaishia level gani?
Mimi ni sijafika hata form 4, form 3, yeah. Na sijamaliza. Yaani sina elimu kihivyo, ila na elimu ya dunia. Yaani elimu ya mtaani na kubwa sana, tofauti na elimu ya darasani. Sasa sijivuni sana, lakini sometimes najutia, lakini huwezi jua Mungu alikuwa na makusudi gani. Na naomba Mungu kila siku hata watoto wangu wasiwe kama mimi. Yaani wasipitie yale magumu ambayo mimi nimeyapitia. Kwa hiyo elimu yangu mimi ni ya kawaida tu, ila elimu ya mtaani unishindi.
Sawa, hapo kwenye Siri ya Mtungi, Siri ya Mtungi ukiachana na kukupa umaarufu pia ilikupa faida zipi zingine?
Faida nyingi imenifanya niweze kufanya kazi nje ya nchi. Tulisha kufanya tangazo na Jot South Africa, ishanipeleka Kenya zaidi ya mara 4 kufanya project tofauti tofauti na makampuni tofauti.
Lakini Siri ya Mtungi imenipeleka India, nimeenda kufanya project kwa sababu mambo ya corona kwa wenzetu bado yapo juu, ndio maana project haijatoka. Nimeweza kukutana na watu wengi sana, lakini pia inanipa heshima. Tunaona series nyingi ambazo zinaendelea sasa, ukiziweka hata 100 hizi sasa hivi, lakini ukiweka episode moja Siri ya Mtungi inafunika zote zile. Kwa hiyo ndio maana unakuta sipo kuna series nyingi sana za Tanzania, lakini still Duma bado yuko pale pale na jina lake lipo na heshima yake inaendelea kuwepo.
Sasa kulikuwa kuna kipindi kama kulikuwa kama hakuna maelewano mazuri kati ya Duma na mwigizaji mwenzake Gabo Zigamba, na kila mtu alikuwa anajiona ni mkali katika upande wake. Ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Ni kweli kulikuwa kuna misunderstanding ama ilikuwa tu ni zile kwamba ni bifu za kibiashara zaidi, like kila mtu anataka aongelewe, jina lake likae mahali fulani na kazi zake ziende zaidi?
Kwanza sijakuwa na bifu na mtu yoyote. Tatizo kubwa ambalo watu walikuwa wafahamu, maneno mengi ukiwa yanatengenezwa huku, mimi kwa sipo Tanzania, nipo Kenya. Nikirudi nakuta tayari ishasambaa. Ukiuliza na waandishi habari mlivyo, mnachukua kile pointi kidogo, mnachanganya cha huku na cha huku, kinaleta. Kwa hiyo mkanganyiko ulikuwa mkubwa, lakini mara nyingi kwa mimi hainidhuru chochote. Kwa hiyo nilikuwa niko busy na kazi sana. Nilikuwa ni na Tanzania nakaa mwezi, Kenya nakaa mwezi. Tanzania mwezi, kwa nikaa niko busy, na nikaa mwezi maana yake na shoot. Na nikaa kule mwezi maana yake na shoot. Kwa hiyo nikaa niko busy kwa kutengeneza pesa na kwa kuuza jina langu. Kwa hiyo yale ambayo yanaendelea hapa kwa kwangu hayana tija. Yeah.
Duma ni mwigizaji mkubwa sana, una experience kubwa sana, sasa hivi una kampuni, una watu ambao unafanya nao kazi na kazi zako zinaenda zinaonekana zaidi. Kuna yale maneno watu ambao walikuwa wanasema kwamba kuondoka kwa Kanumba ni kama Bongo Movie nayo imeondoka. Wewe una kipi cha kuzungumza?
Sina cha kuzungumza, bali mimi naamini alichokifanya yeye kinaheshimika na kitaendelea kuheshimika, kwa sababu mpaka Kanumba nakufa mimi sijakuwa star. Mimi jina langu limeanza kuvuma mwaka 2013. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia sana Kanumba, ni mkubwa sana kwangu. Alikuwa mkubwa, kwa hiyo mimi nitaendelea kumheshimu basi. Na hata naongelea wengine waende kuongea, sio mimi tena. Mimi siwezi kumuongelea Kanumba. Ni baba yangu, yani mkubwa kwangu, kwa hiyo siwezi kuongelea. Mimi namuongelea na naweza kuongelea kile kitu ambacho kili kwenye cycle yangu ilikuwepo. Hajakuwa kwenye cycle yangu, mimi nilikuwa namwangalia kama role model ambaye anaweza ame inspire watu wengi.
Hivi ni kweli kwa sasa hivi sanaa ya uigizaji kipato chake ni changamoto kidogo, ni sio kivile?
No, toka zamani the way ulivyo ndio the way utakavyolipwa. Yani the way brand yako ilivyo ndio the way utakavyolipwa. Kwa hiyo wasije watu wakaanza kuchafua hizo maneno. Utalipwa kutokana na brand yako ulivyotengeneza na kutokana na mahitaji yako kwenye hiyo kazi. Umeelewa vizuri? Manake uigizaji wako na karakta utakayopewa ukaideliver vizuri ndio watakulipa. Yeah.
Kwa mfano labda katika hiyo point ambayo unasema kwamba the way utakavyojiweka ndivyo utakavyolipwa kutokana na character na uchezaji wako. Duma mpaka unafanya naye kazi, ukiachana na kampuni yako, mtu mwingine anakuhitaji kufanya na wewe kazi kwa hapa Tanzania, unatoza kiasi gani na kwa nje unatoza kiasi gani?
Na kwanza kwa Bongo sijaweka kiwango maalum. Bongo niko tofauti sana. Nachoangalia Tanzania ni kuangalia kazi ninayofanya itanipeleka wapi. Kwa sababu tayari mimi mwenyewe najimudu. Sio msanii labda nina njaa, sina njaa. Yaani ni mtu ambaye tayari nimeshajipanga. Nishaijua industry itafika hapa, itafika hatua itakuwa hivi. Kwa hiyo kubwa zaidi kibongo bongo sijaweka late kwa lazima nilipo hii, lakini kikubwa nachoangalia hiyo kazi yako nitakayofanya itanipeleka wapi. Sometimes hata bure naweza kufanya kwa kuwa itaendelea kuongeza CV ya Duma kuliko kunipa pesa nyingi afu mwisho wa siku tunampoteza Duma, anazidi kudharaulika au brand yake inakufa.
Hapo hapo sasa tukae katika kuangalia uchezaji wa mtu na vitu kama hivyo. Duma, wewe una kampuni, una watu unafanya nao kazi, mpaka kijana mwenye kipaji cha kuigiza afanye kazi na Duma. Wewe Duma, wewe unaangalia vitu gani au awe na vitu gani, awe na sifa gani katika namna ya uchezaji?
Kuna timu ambayo nimeiandaa, ukiomba hata kuigiza wao watakutrain, watakupa interview, watapoona mapungufu mengi basi kuna sehemu, kuna washikaji wana madarasa ya kufundisha kuigiza, tuna connect huko uende ukafundishwe. Ukishakuwa mzuri huko tutapata taarifa, utakuja utaigiza. Kwa hiyo utakutana na mimi tena. Kuna timu ambayo ipo, naweza umekuja hapa, mmepokelewa na timu ambayo sio mimi. So huo ndio utaratibu ambao tumetengeneza kwenye kampuni yetu.
Na kuna kipindi ulifanya ile kwamba kutafuta, ulikuwa unatafuta waigizaji, of course vijana wengi wakajitokeza sana, umeona, lakini kama haikupatikana ama haikuonekana result ya kile ambacho kilifanyika, baada ya hapo kilitokea nini tena?
Result imepatikana. Nachoweza kukuambia, series ambazo unaziona ndani ya miaka mitatu minne toka 2019 ambayo mimi nimefanya usahili, Series zote ambao kwenye TV zote, channel zote kuna wasanii wa Duma Film. Filamu ambazo zinakuwa kwenye channel zote kuna wasanii wa Duma Film. Kwa maana yake Lidhati ilipatikana kubwa sana, lakini kumbuka kipindi kile tulikuwa tuna kampuni, tuna ofisi, tulikuwa na kampuni lakini hatukuwa na ofisi. So mwaka jana tukabidi tuitengeneze ofisi, lazima ofisi ukomae nao ili iweze kutambulika, vibali na vitu vingine, lazima uitengeneze mizizi. So right now tuko okay kabisa na tuna project nyingi ambazo tunafanya kuwasaidia wasanii wachanga.
Okay, sawa. Sasa hivi kumekuwa na mlipuko wa hizi tamthilia na imekuwa kama hizi single kama zinapotea kidesign. Ni kwamba faida ni kubwa sana katika tamthilia ama kuna namna yoyote ambayo labda kuna ile labda ulimbukeni fulani au kasumba fulani?
Sio ulimbukeni, unajua ni kitu kikubwa na kizuri. Tamthilia nyingi za zamani wasanii walikuwa hawalipwi, walikuwa wanajitolea. So mfumo umebadilika baada ya Siri ya Mtungi kuja, kwa tamthilia watu waanza kulipwa. Kwa Bongo nao kaanzisha na TV kuona wanahitaji tamthilia nzuri, na ukiangalia wengi wanaambia vifanyeni fikia hata level basi hata robo ya Siri ya Mtungi. Lakini kutokana na mazingira na gharama ile ilikuwa kubwa zaidi, lakini so far wa Bongo tunajitahidi sana kwa tamthilia zetu. Kwa hiyo sasa hivi unaona tamthilia wasanii wote wanalipwa. Lakini za zamani unazojua wewe watu walikuwa wanatafuta majina waweze kutoka, ilikuwa watu hawalipwi.
Sawa, unahitaji sana Siri ya Mtungi imekupeleka na hata unasema kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaambiwa tamthilia zao wafanye kama Siri ya Mtungi. Ni kwamba Siri ya Mtungi ubora wake ulitokana na story ama ni kipi ambacho kilipelekea Siri ya Mtungi kuwa kubwa na kupendwa na hata kuwa ni kama mfano kwa tamthilia zingine ama kwa filamu zingine?
Vyote. Siri ya Mtungi kwanza casting, story, msingi wa kitu kizuri wa filamu nzuri au tamthilia nzuri ni story. Muhimu msanii anaigiza kutoka na story ilivyo na character yake. Kwa hiyo Siri ya Mtungi ina 90% kila kitu kipo perfect. Yani si watu ambao walibahatisha, lakini haya yote yanatokana na budget. Naamini Watanzania wakisimamiwa vizuri na wakipata budget nzuri tunaweza tukafanya pia. Kwa sababu ukiangalia waigizaji wote wa Tanzania kuna mtu wa nje. Kwa maana yake tunachopungukiwa sisi ni crew, lakini waigizaji wote ni wa Tanzania. Kwa hiyo tuchukua tunapungukiwa sisi ni crew. Kwa hiyo waigizaji wale wale wa Siri ya Mtungi wengine wapo na tamthilia wanaona. Mbona wapo wengi tu. Wote kutoka Siri ya Mtungi. Kwa hiyo so far ni wakati wa sisi kuamua kufanya, lakini pia tamthilia ni kitu kizuri ambacho kinaibua watu wengi na kinaleta kipato pia. Kwa hiyo filamu zinafanyika na tamthilia zinafanyika. Kwa hiyo tunapata pesa mara mbili.
Sawa, Duma, una experience kubwa sana, ni mwigizaji mkubwa, una fan base kubwa sana. Unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya filamu za Tanzania zisikae katika renki za juu katika zile orodha za filamu bora Africa, East Africa, kama vile ambavyo upande wa Bongo Flava wanavyofanya? Kuna wasanii wanapata nomination katika tuzo kubwa kama BET Diamond Platnumz juzi hapa na tuzo zingine kama za Afrima. Kwa nini kwenye filamu imekuwa ni changamoto na kwa nini wasanii wa Bongo Movie imekuwa ni changamoto kuwa katika hizo orodha ama kupata nomination katika tuzo?
Na kwanza kubwa zaidi ni marketing. Soko la filamu limekuwa la nchi moja. Unajua wenzetu muziki wana platform nyingi. Wakija wanunuzi wa filamu Tanzania, mtu wa platform yake moja, ukimuuzia filamu anakuambia usiuze sehemu nyingine. Wakati Ulaya filamu moja inatoka inaweza kauzwa kwenye platform zaidi ya 10, 15. Kwa maana yake haitolipa. Huyo mtu anakukataza usiuze kwenye platform nyingine, hata pesa ya kurudishia kutengeneza filamu yako hakupi. Kwa hiyo tumekuwa na tatizo hilo. Filamu zetu zinashindwa kuingia kwenye platform nyingi. Na tatizo kubwa tuna platform chache hapa Bongo. Wenzetu Spotify, iTunes, huko kote dunia nzima mtu anaweza kuangalia, anaweza kusikiliza, anaweza kufanya chochote kuna hizo platform. Lakini pia kikubwa zaidi wenzetu muziki wao umeenda fast kwa sababu ya YouTube. Filamu ukiweka YouTube haikulipi zaidi. Kwa hiyo maana yake lazima utafute sehemu kwanza kuuza upate hela ndio uweke YouTube. Sasa wenzetu muziki wao mtu anaweza kutoa video labda milioni 10, milioni 5, milioni 10, kuna video mpaka 700,000. Anaweka YouTube na inaweza kaenda vile vile. Kwa hiyo wana sehemu kubwa ya wana uwanja mpana wa kutangaza biashara yao. Sisi biashara yetu ni very expensive. Lazima upate mtu ambaye awekeze ili naweze kupata pesa nyingi. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa wa wenzetu na sisi katika hizi platform. Kama mnakumbuka kuna kipindi mimi nilileta wawekezaji kama wawili sio watatu. Tumeleta MPTV, nikaleta Tsunami, watu wengi niliwaleta Tanzania kuja kuwekeza. Lakini tatizo kubwa kuna wasanii wengi wanafanya watu wa give up. Yeah.
Sawa, pia tuje katika upande wa serikali. Kuna baadhi ya maneno watu wanazungumza kwamba serikali ya Tanzania imekuwa so supportive sana katika masuala ya movie, like kuna vitu vinahitajika, watu wanachora stories zingine zinahitajika kuchezwa kwenye hizi military za kijeshi na vitu kama hivyo, lakini serikali imekuwa kama inapinga. Ni kwamba kuna ukweli gani wa serikali kuzuia baadhi ya vitu katika masuala ya Bongo Movie?
Vipo vingi, kuna sababu pia vituo vya polisi, za polisi, so changamoto ni nyingi nyingi sana. Nadhani hata mimi naambia watu wangu, unaweza kukuta hizi changamoto zisiishe sasa hivi, tukafa sisi, vikaja vizazi vyetu vikafa hizo, kwa sababu bado elimu tunayo ndogo sana. Unajua kitu ambacho kipo, serikali upande wa sanaa walikuwa wanachukulia ni kama sehemu ya kujiburudisha, sio biashara. Lakini mpaka sasa hivi serikali inachukua kodi. Unavyoona hapa mimi na vibali vyote, na movie yangu ikitoka lazima ende bodi ya filamu, lazima ende COSOTA, lazima nilipe TRA inapouza. Yaani nina makodi zaidi ya 5 mpaka 6. Hiyo filamu moja. Lakini fikia tu au kusupport hiyo kwa hamna. So tunahitaji kukaa nao sana, tushakaa nao sana, lakini bado unaambiwa tu mambo yetu mchakato si umefika hapa, mchakato upo huku. So tunaangalia, tunaenda kwa kudra za Allah.
Sawa, tuje katika upande wa love ambao unaonesha. Nimeona love umeonyesha kwa Fobi, nimeona love umeonyesha kwa Flora Mvungi, lakini kwa Lord Music imekuwa ni mara kwa mara. Ni kwamba kwanza nataka kujua ukaribu wako na Fobi mpaka ukashow love, ukaposti kipande cha video yake na Flora Mvungi, ukaribu uko vipi kabla ya Lord Music?
Kwanza mimi itambulike, mimi na support watu wenye vipaji. Hiyo ndio nadhani Mungu ameniumba hivyo, napenda kumsupport mtu mwenye kipaji ambaye naona ana uhitaji. Flora Mvungi ni kama dada yangu au ndugu yangu. Ni mwigizaji mwenzangu long time. Kwa upande mwingine shemeji yangu, kuna vitu vingi ambavyo tunashare, ni washikaji ambao tumepitiliza. Fobi ni kama mdogo wangu. Lord Music ni kama mdogo wangu. Kwa ni watu ambao tunaishi as a family. So jambo lake linahitaji support na support.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda Lord Music anakulipa pesa ama watu wanaomsimamia support yake wanakupa pesa, ndio maana unaonekana mara kwa mara unajisnap. Nilikuwa na pia East Africa ulikopo naye na umekuwa ukishow love kubwa sana kwa Lord Music.
Si kuna video nipo kama Video King. Kubwa zaidi ni kuangalia unafanya nini ambacho unahitaji kufanya. Na kubwa zaidi ni support. Lord Music alikuwa ana uwezo mkubwa sana, ila watu wengi walikuwa hawajaonyesha support. Lakini baada mimi kama Duma kuonyesha support kwa Lord Music, watu wengi wameona na so far Lord Music iko vizuri. So sitaishia kwa Lord Music, akitokea mwingine mwenye uwezo nika feel kuwa huyu ana uwezo na uhitaji na support. Na utakuta hata DM yangu imejaa, kila mtu akwambia msupport, nisaidie. Wengine wanajua mwanamuziki wa kwangu, niambie tu Lord Music na management yake. Mi kama kaka nimesupport tu, maisha yaendelee. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwa watu wafahamu kuwa mimi na support watu wenye vipaji. Usije kwa kuona umesifiwa na kipaji ukakuja tu kwa mimi mwenyewe nitafeel, nitajua una kipaji nitakusupport. Yeah.
Okay, sawa. Umezungumza swala la DM hapo. Kuna biashara yote ya kisanaa ambayo ulisha kuifanya kwenye masuala ya DM, like wewe kumDM mtu umeona uwezo wake au mtu kukuDM wewe then mkakubaliana na unafanya naye kazi mpaka sasa hivi?
Mimi nilimDM Lord Music baada ya kusikia ngoma yake. Nilikuwa simjui. Nisikia sehemu nikasema ngoma nzuri kabla hata watu wengine hawajasikia. NikamDM nikamwambia dogo, nimependa ngoma yako nzuri. Hongera, mimi nitakusupport kwa video key na nitakusaidia kupromote mara mawili matatu. Basi. Dogo alifurahi sana, akanipigia simu, nikamwambia ngoja, tutapanga ratiba yangu, tukakutana, tukaongea, tukafanya video. Na sikutaka kulipa shilingi 10. Pamoja nataka kunilipa, nikamwambia hapana. Yeah.
Ukiachana na support ya kwa Video King, ni kuna support nyingine ambayo labda mmepanga, labda tayari kuna vitu mmeshavifanya kia ambavyo bado havijatoka katika namna ya kumsupport ama wewe kutoa support kwa Lord Music?
Support zingine natoa ni kimya kimya, siwezi kuzitangaza. Najua wanakuambia Waislamu, ukiwa unatoa pesa kumsaidia mtu, mfuko wako mfuko wako hataki kujua. Kwa maana yake unaposupport mtu, mimi si support mtu kwa sababu watu wasikie au wajue. Mimi support mtu kwa sababu najua naweza kusupport, basi Mwenyezi Mungu atanilipa mbele ya safari.
Sawa. Kuna kipindi ulikuja kwenye masuala ya mziki ukatoa track moja kama mbili kama sikosei, lakini sasa hivi kama hatukuoni sana katika mziki. Mziki umeishia wapi au maendeleo yanakwenda vipi? Pia nataka kufahamu motivation, interest ya mziki ilitokea wapi?
Napenda muziki long time, kabla kuwa mwigizaji nilikuwa napenda kuwa mwanamuziki, lakini naona uigizaji uliniteka zaidi. Lakini pia muziki so ni sehemu ya maisha yangu, sababu kila siku lazima nisikize muziki.
Lakini pia napenda kufanya for fun. So maana yake nafanya nije kupata show ndo maisha yangu yaende, no. Mimi filamu ndo maisha yangu, ndo kila kitu, ndo babangu na mamangu filamu. Kwa hiyo muziki ni sehemu tu, ni part ndogo ya maisha yangu. Kwa hiyo naweza nikafanya nisifanye na maisha yakaendelea. Lakini so far tuna ngoma kama 5 tumefanya. Tufanya nje ya nchi kama 2 na zingine Bongo. Kwa hiyo tunaangalia tu upepo ukoje, tutaachia.
Hizo za nje ya nchi ni collaboration ama ni kwamba ni shooting tu?
Collaboration tumefanya South Africa na Uganda. Kwa hiyo nadhani ikiwa tayari tutatupia.
Umesema wanafanya for fun, lakini pale mnaweka pesa.
Ni sina enjoy. Kwa ni starehe, kwa hiyo starehe ni kwa unaweka pesa ndio. Ya, kwa mimi nishapoteza pesa ngapi? Nishapoteza pesa nyingi tu. Maisha ni kuishi mzee wangu. Usitegemee kwa usifurahishe nafsi yako kwa kutoa pesa usema hii pesa inapotea. Ndio kumbuka ndio unaishi. Hii siku ya leo haitokuja kujirudia tena katika maisha yako. Kwa ukipata nafasi ya ku have fun, have fun.
Apart from kumiliki ama kuwa na wasanii wa kuigiza, tumeona unatoa support kwa Lody Music na kama unavyosema unapenda mziki. Uje kuwaza siku moja labda kuwa na record label kwa ajili ya masuala ya mziki?
Hiyo sihitaji. Hiyo ataniloga, ataniua. Kuna watu wana marekodi label yao. Pigwa jini nyumba nalipuka hii. So hizo sifikiri kuwa na record label kwa sababu najua huko kukoje. Huko wachawi wengi, washirikina, watu wanamuziki wengi wachawi. Wanamuziki, wa manager muziki wachawi sana. Hata Lody Music nimwambia angalia watakuloga. Unaweza ukawa bubu ghafla. So hizo situation mimi naogopa sana. Huko ni movie huko wakiniloga hakuna huko. Washajaribu kuniloga sana hawaniwezi. Kwenye movie huko hawaniwezi. Kwa hiyo sifikiri huko kuna mtu anaweza akanitikisa kwa uchawi.
Umesema kwenye wanakuloga lakini hawakuwezi, ni kwamba na mwenyewe umejipika au?
Yani hata kiniloga kwenye movie na wamudu hawaniwezi. Ila kwenye muziki kule kuna mijini, kuna mtu anakunywa anachinja watu, unaua watu kila siku. Kwa hiyo so sehemu kuingia yani haraka haraka hivi, kwa sababu movie naifahamu toka naanza long time, ni miaka karibuni 10. Sasa nje kuingia kwa muziki ambao kuna watu wameshajikita, watu na mabifu yao huko. So utajua kudondoka huko asubuhi kweupe. So kwa sio sehemu yangu, so sehemu ya maisha yangu. So
Samahani, kurudisha nyuma kidogo kwa Lody Music na kuhusu masuala ya kuroga na vitu kama hivyo hapa. Ni kwamba Lody Music la mshai kumwambia kwamba watu kwa wanaroga, hebu naye fanya 1 2 3 uweze kwenda.
sijaambia watu waloga, lakini mwambie watakuloga. Mwambie kuwa makini, watu watakuloga, kwa kuwa makini, huwa ni akili kichwani mwake. Sijaambia nenda kwa mganga, naambia kuna wachawi, kwa sababu wachawi wameandikwa mpaka kwenye Biblia. Wapo, utalogwa. Kwa be careful.
Kuna baadhi ya maneno mtaani kule, kwa sababu of course mimi kwa upande wangu Lody Music namfahamu kwa asilimia kadhaa. Studio ya Rekodi Lupaso naifahamu sana kule Lumo, tunatoka mtaa mmoja of course. Watu wanasema kwamba Lody Music kapata DM nyingi, na miongoni mwa watu ambao wanataka kufanya naye kazi ni Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Unamfahamu kikazi zaidi. Ni kwamba hayo maneno yanaongeleka ni kweli hapo?
Mimi sifahamu kwa sababu watu ni sio watu ambao nipo nao karibu sana. Mimi niko busy na mambo yangu, na hata Lody Music sio mtu ambaye na manage kwa sababu nafahamu vizuri. Tumefahamiana kwenye kazi na msupport kazi yake. Finito. Yeah.
Moja kati ya platform ambayo inaongeza ukubwa wa Duma ilikuwa ni platform ya Duma TV. Lakini this time hatuioni sana kwenye place na tuone hata kwenye interviews za celeb na vitu kama hivyo. Nini ambacho kimekwamisha Duma TV ama nini ambacho kinaendelea kuhusiana katika upande ama engo ya Duma TV?
Kwanza mnakumbuka tulipigwa faini milioni 7. Ilipigwa faini milioni 7. Ili tupelekesha kwa sababu tulikuwa wachanga. Tulipambana tukailipa, lakini baada ya hapo tukawa na misukosuko mingi, tukasema si kama team tupumzike kidogo, kwa sababu tulitoa time au upande wa TV tukapumzisha upande wa movie kushoot. So this time kwanza mwaka jana tumestopisha, mwaka jana Mwaka jana si mwaka huu, kitu mwaka huu tulivyostopisha tukaamua kufanya movie kwanza. So sasa tunafanya movie, tuna movie nyingi, nadhani tunashoot every week, watu wanashoot.
Labda kuna watu watatamani kujua hiyo fine ilitokana na kitu gani labda.
Na wao waitwa media wenyewe wanajua kuna kitu kilitokea, si mtu gani aliulizwa nini akajibu vibaya, si kidogo tu. Ilikuwa vita kubwa sana. Tukasema kidogo tu tupumzike kidogo, tutaendelea. Tutarudi Duma TV very soon.
Sasa nimeona kwenye bio yako pale kuna Duma OG.
Yes.
Duma OG na stand kwa kitu gani zaidi?
Ni mavazi. Tuna duka kubwa hapo Mwananyamala A, kona hospitali. Tunauza t-shirt 10,000, jeans 18,000. Ndio vitu ambavyo tunaanzia bei hiyo, lakini kuna vitu vya mpaka laki. Lakini hivyo ndio vitu ambavyo vinaanzia vya hali ya chini. Tuna kila kitu. Ni duka ambalo lina kila kitu.
Duka ambalo lina nguo za kike, za kiume, unisex, kuna kila kitu, kuna kila kitu. Kwa hiyo Duma OG ni mtoto wa tatu wa Duma Film. Duma Film ndo baba, ndo mama, akazaliwa Duma TV na amezaliwa Duma OG.
Tumalize katika jina ambalo unalitumia Instagram, Duma Actor, Duma underscore actor. Huoni kama inakuweka katika category moja kwamba wewe ni mwigizaji tu, kwamba inawezekana kuna baadhi ya michongo watu wanataka kukupa ama mtu ambaye hafahamu kabisa unachokifanya, ila akiona tu kwamba actor asema huyu ni mwigizaji, niachane naye?
Unataka nipe mchongo gani nje ya actor? Acting ndo baba yangu, ndo mama yangu. Kwa hiyo acting imeniweka kwenye dunia nyingine. Acting inanirahisishia vitu vingi. Acting imenifanya wewe umekuja. Acting imenifanya leo niko hapa na miliki ofisi. So acting siwezi toa. Yaani wewe unataka kunipa deal nipe, usiponipa mimi nitaishi tu. So that's why.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki zako, watu ambao wanafuatilia filamu zako, fan base yako, watu ambao wanakupenda na wanakushabikia kila siku.
Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niwaambie wananisupport sana. Yaani kiukweli, kama wiki iliyopita kwa birthday yangu, yani I was ya kuwaje, ni watu wengi wamestopisha shughuli zao. Kuna wengine mastaa wanakuposti mpaka wewe uone, unajua tag zikiwa nyingi zinakuja mpya zinashuka chini. Kwa hiyo mtu mwingine yani unakuwa love imekuwa kubwa, lakini haikuja tu kienyeji, imetengenezwa because mimi mwenyewe napenda watu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini so far kampuni ya Duma Film tuna filamu nyingi na tunafanya na TV tofauti. Kama sasa tuna EATV, East Africa TV, tumeona mkataba pale wa miezi 6 kwa weekend movie ambayo inaruka Jumatano saa 3 na Jumapili saa 3. Zile movie zote pale za kampuni ya Duma Film. Kama leo Jumatano kuna movie saa 3 usiku. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza TV kubwa kama ile kutuamini, kutupa kama contract, tunarusha filamu za kampuni yetu kwa muda wa miezi 6. Lakini pia tuna TV mengine makubwa makubwa yote huko wao na trust kama product yetu. Kwa hiyo hilo kwanza ni kumshukuru Mungu. Unajua kama unatengeneza product afu unataka kuiuza, hata kama unapata shilingi 200, kwanza ile kampuni au TV kukuamini product yako, unaomba Mwenyezi Mungu asante.
Bwana, huyu ni Duma Actor. Mengi sana umeweza kuyafahamu kuhusiana katika engo tofauti tofauti, kazi yake ya uigizaji, love anayotoa kwa muziki hususan kwa kijana Lord Music, lakini pia masuala yake ya Duma Film, Duma TV na vitu kama hivyo. Bana, hii ni Mbengo TV. Endelea kusubscribe, endelea kushow love kwa kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Charming Chad, the Terminator Predator, Rambo Jini presenter, behind the camera Jema underscore TZ. Salute.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.